Chukuchuku unatamba na kijana wako yuko na mama hapa, ni furaha kiasi gani?
Unajua kuna statement moja nasemaga, kwa mfano umeenda kuoa sehemu alafu yule mama mkwe unamuita mama mzaa chema. Umeenda kuoa hiyo. Lakini sasa hivi kwenye football mama ametuzalia jambo hili hapa, hili jambo mpya mjini hili.
Naona damu mpya
Mechi ya kwanza man of the match, mechi ya pili man of the match, na kitu ambacho kijui kuna tuzo aliichukua nyingine ya mchezaji bora mwenye nidhamu kwenye timu, tuzo ambayo inatolewa na timu.
kwenye timu.
Kwa mpaka sasa amechukua tuzo zile tuzo binafsi tatu mfululizo.
Mpa. Ngoja kwanza kidogo. Kevin Tondi, mambo vipi?
Ah, safi safi.
Mbona kama umechoka sana? Pole na hongera.
Ah, asante sana. Nimechoka kweli. Umeona mechi ilikuwa tough kidogo.
Ilikuwa tough sana. Licha kwamba mmetoa sare, walikuwa ni wapinzani wa namna gani kwenu APR?
Wagumu. Wapinzani wagumu, ila kama tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tunachojifunza mazoezini, mwalimu anasema unachojifunza mazoezini ndio ufanye kwenye mechi, usiongeze chochote, usipunguze chochote. Kwa hiyo tumefuata maelekezo, imekuwa rahisi. Ah, najisikia faraja sana sana. Ila siri ni kujituma na kujiamini basi. Ukijituma, ukijiamini, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Pembeni namuona ni mama, maana nikiangalia sura sina haja ya kutafuta tochi. Ulimwalika leo au ni kawaida huwa anakuja kushuhudia mechi zako?
Ah, mama anakujaga sana kwenye mechi zangu. Sana. Toka huko under 20, toka yani hata toka mechi za mtaani huko. Mama anakujaga sana sana. Mama, mzee wote wanakuja.
Leo leo baba ndo hajaja lakini.
Baba hajaja kwa sababu mimi babangu kocha. Kwa timu ya mtaani inacheza kule, kuna mashindano anacheza. Kwa mzee kaenda kule kwa sababu ndo kocha. Lakini mama kaja.
Kocha mtaga ni maana hiyo ni surprise hapa kidogo.
Huko Mbande, mimi nyumbani huko Mbande.
Ah, Bande. Exclusive unatupa hiyo. Kwa ndo kocha huko mtaani.
Ni kocha.
So nani?
Tondi.
Ah, mzee Tondi sasa. Kwa hiyo uko wewe maarufu kweli kweli.
Sana sana.
Anauwasha moto.
Sana.
Nafasi gani anacheza?
Mzee kiungo.
Kama wewe. Kwa hiyo umerithi.
Nimerisi. Nimemzidi kidogo tu.
Umemzidi nini baba?
Ya, mzee wangu mi anakata sana. Hajawahi kucheza Premier.
Sawa, ukiwa unacheza uwanjani huku ukiangalia jukwaani unamuona baba au unamuona mama, unakuwa unajisikiaje?
Kwanza mimi baba yangu kama nilivyokuambia kocha. Yaani ukiharibu ukifika nyumbani kwanza usiongee naye. Kuongelesha. Mara nyingi mama ndo anampoza, lakini ukiharibu hata kukupiga na kupiga, shanipiga sana. Kama huko nyumbani huko mtaani ananifuata hadi uwanjani hivi. Nikikosea uwanjani ananifuata humo humo, ananipiga mitama ananitoa nje.
Acha bwana.
Kweli. Huko mwanzo mwanzo. Yeah, anafanyaga hivyo.
Sawa, kwenye ligi kuu hapa ya NBC ni kiungo gani ambao huwa unamwangalia kama kioo kwako, unajifunza vitu kutoka kwake?
Na kwa sababu Majogoro ndo kaka mkubwa, anakaa
Ah, Majogoro.
Majogoro
anakaa ananishauri.
Baraka Majogoro.
Majogoro namwangalia kama kioo changu hapa. Ila kuna viungo wengine nakubali sana.
Wakina nani huko nje labda?
Mkandala. Cleophas Mkandala mimi namkubali sana kwa sababu ndo nimeanza kumfuatilia. Nimeanza kufuatilia mapema sana. Lakini Majogoro baada ya kupewa jina lake nikamfuatilia na nikaanza kucheza kama yeye.
interview nyingi.
Na mara nyingi nakaa naye ananisema.
Sasa Majogoro wenyewe hapa, muulize kambless kijana.
Ndio nataka nimsikilize afu niongee na mama kidogo tu aende akapumzika kwa sababu leo amezungumza sana. Namtaka Baraka Majogoro.
Majogoro wenyewe je, kambless? Subiria.
Ndio nataka hiyo nisikie jamani, tusikie kidogo kutoka kwa Majogoro mwenyewe atuambie amekubali.
Ligi moja na Themba Zwane. Last.
Ni kweli.
Last wazuri walikuwa wanampiga makofi hivi. Majogoro, Majogoro. Sasa huyu dogo ndo kachukua jina lake. Huyu anaitwa Majogoro Junior. Huyu sasa Majogoro Senior. Wamekutana Majogoro wawili, mimi natoka.
Bwana Baraka Majogoro, vipi? Uko fresh kabisa.
Safi safi. Fresh kabisa.
Majogoro Junior huyu hapa.
Yeah. Nafurahi ni kitu cha kupendeza kwa sababu pia unakuta mdogo wako anafanya vizuri, anacheza vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Ya.
Umebariki?
Sana. Yani kiukweli kwanza ni furaha kwamba unakuta unafanya kitu alafu wadogo zako wanakipenda na paka wanajiita majogoro. Yani kwa hiyo usibariki. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafurahi na namuombea. Namuombea sana na nitampa support kubwa.
Ukiangalia anavyocheza una Majogoro unauona?
Naona upo na afu nahisi kama zaidi
Kama amezidi.
kama kuna kitu amezidisha.
Lakini unakuwa unajisikiaje kwamba unaona kuna mchezaji mwenzako lakini anakuona kama wewe ni kioo kwake?
Ni kama nilivyosema kwanza ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu amba kitu unafanya kitu alafu unakuta kijana anatamani kuwa kama wewe, anatamani kufikia kuwa kama wewe, anapendezwa na kitu ambacho kifanya. Na nafurahishwa kiukweli, Na furaha, yani nimerudi nyumbani afu narudi KMC nakuta wadogo zangu, mdogo wangu ana kwenye timu anajiita Majogoro na anafanya vizuri, anapata nafasi anafanya vizuri. Na furaha kiukweli. Yani ni furaha kiukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu na natamani yani iwe hivyo hata kwenye wanaokuja pia, kwamba naona kwamba ni mfano wa kuigwa kwamba sasa kumbe mimi ni mfano, ni kioo. Sasa kuna watu wananifuata yeah.
Mwambie kitu ambacho pengine hukuwahi kumwambia mchezaji mwenzako yoyote ambaye anatamani kuwa kama wewe.
Kwa mimi kitu ambacho nitakachomwambia, tunaongea naye tukiwa kambini, napata muda tunaongea naye na namwambia kwamba nimefurahi kukukuta kwenye timu kama mdogo wangu, nimefurahi wewe unajiita Majogoro, mimi kaka yako na kubless. Na kitu ambacho ninachomwombea kwamba anatakiwa apambane na haweke malengo ya kucheza mbali zaidi ya hapa nyumbani, kwa maana mpira umekuwa na pesa, mpira umekuwa ni kitu ambacho kila mtu anakipenda. Kama leo unaona sasa anachukua man of mechi mara ya pili, anapata 500,000, 500,000, milioni, anaweza kufanya kitu akatengeneza, akamtumia mama, akatumia familia, akafanya mahitaji yake. Kwa hiyo aone kwamba sasa kumbe naweza nikapush nikapata zaidi ya hii ambacho anachokipata sasa hivi. Yeah.
Mimi nakushukuru Majogoro, nina mengi ya kuongea nawe lakini nitakutafuta pale.
Shukrani sana.
Bwana, hii hela unaenda kufanyia nini mwenzangu? Maana matumizi mengi.
Hii kwanza kama kawaida wanapata timu nyingine hiyo mimi kuna kwa sababu bado mdogo, wazazi wa hapo watanielekeza nifanye nini kwa sababu hao ndio hapo nyuma yangu.
Mama, sogea hapa kwa hapa kidogo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi.
Vipi hali?
Nashukuru.
Mama, kama umechoka sana.
Amna, ndo majukumu yangu.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakuvutia ukisikia kwamba mwanao anacheza na wewe unakuja uwanjani kumwangalia?
Kwa kweli napenda sana. Toka yuko ngazi ya chini mpaka anafika hapa, huwa nimezoea kumsapoti.
Na huwa unamwambia nini mara nyingi anapokwenda kucheza?
Mara nyingi sana namwambiaga tu nidhamu na afuatishe maelekezo ya mwalimu na mheshimu mdogo na mkubwa.
Sema hela zake akichukua hapa kidogo, kuna namna anawapa wachezaji wenzake zingine, kwa sababu yeye bado mdogo, anawapeni wazazi. Mnamfanyia namna huko?
Maana huyu naye si anakuja kuwa na majukumu yake. Kwa hiyo anaweka kwenye akaunti yake.
Una kitu gani cha kumwambia ambacho hujai kumwambia hata mkiwa mko nyumbani? Leo mwambie hapa.
Mimi ninachomwambia ni kwamba awe tu na upendo na wenzie na heshima kama hivyo basi, na aweze kumwomba Mungu kila kunapokucha, kufanya ibada basi.
Asante, kila la kheri.
Mama msimchoshe akambande.
Vipi? Anaenda mbande mbande.
Mama akambande. Alafu Majogoro bado hajanunua gari. Ndio anaanza kutafuta hilo gari. Hapo.
Inshallah atapata.
Inshallah.
Amina.
Kila la kheri mama.
Amina mama.
Mwana moyo huo huo endelea. Kijana anapokuona.
Kuja, mechi inayokuja na Singida Black Stars. Mechi ngumu kweli kweli. Uje mama.
Sawa.
Mama, hiyo nauli nitakupa mimi. Au nikupe hapa hapa?
Toa hapa hapa.
Mimi samaki.
Nataka tuone hapa hapa.
Mama, mechi yako, nauli yako ya mechi ya Singida Black Stars hii hapa.
Ana tena anafika.
Haya.
Sawa. Msemaji mkuu, mambo makubwa.
Unataka nini? Mama, mtu
Nashukuru, asante.
Kila la kheri.
katuzalia kiungo kabisa huyo. Ehe, kuna jambo?
Mengi sana. Mimi naye tuna vitu vingi sana vya kuzungumza.
Ehe, twende.
Khalid Chukuchuku.
Mama wewe nenda mama, una kazi, usijichoshe mama, usijichoshe. Umepata shida mama kumbeba miezi 9, uje kuchoka na leo.